Siku zote ukiona kuna kitu kimesimama na kimekuwa kitu kikubwa sana, jua fika na tambua kuna kitu kikubwa kilianguka. Na katika safari ya maisha, maumivu ndiyo yanaleta mafanikio. Sehemu yoyote kwenye maendeleo, sehemu yoyote yenye mafanikio makubwa, kuna watu walikubali kulipa gharama yenye thamani ya maumivu. Ukiona kuna jengo kubwa, ukiona kuna brand kubwa, ukiona kuna biashara kubwa, ukiona kuna kanisa kubwa, ukiona kuna timu kubwa, basi tambua watu walikubali kulipa gharama ya maumivu. Maumivu yanawezekana ni uwekezaji wa muda. Watu waliwekeza fedha, watu waliwekeza nguvu kwa lengo la kufikia mafanikio fulani. Waswahili wanasema siku zote kiza totoro ni ishara kuu ya mapambazuko. Haijalishi unapitia ugumu kiasi gani, haijalishi kuna changamoto zimekuwa kikwazo kwa ukubwa gani, lakini unapofanya kazi moja ama unapofanya juhudi fulani kwa uendelevu, wazungu wanasema consistency, ndipo upo katika hatua ya karibu zaidi ya kufikia malengo ya mafanikio katika kile ambacho unakifanya. Siku yoyote usikubali kukatishwa tamaa na watu ambao wamekuzunguka, maana watu waliokuzunguka wengi ni washindani wako na hawatofurahi kuona wewe unainuka na kuwazidi. Watajitahidi kutumia maneno mengi mengine makali yenye uwezo wa kukuvunja moyo na kukukatisha tamaa, ili hali tu usiweze kufikia kwenye safari yako ya mafanikio. Lakini piga moyo konde, songa mbele, muamini Mungu. Siku moja utaweza kuwa miongoni mwa watu wakuu zaidi duniani. Kitu chochote kikubwa kilianzia kwenye udongo. Waswahili wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Kauli hii sio kwa ajili ya kukejeli, hapana, ni kukuhamasisha. Usiogope kuanzia chini, anza na ulicho nacho na Mungu atakubariki kutoka chini na kukuinua mpaka juu. It's me, mtumishi wa Mungu na mpaka mafuta wa Bwana, niite Rev Yaziel. Ni mwalimu wa masuala ya kiimani, kiuchumi pamoja na kijamii. God bless you. Tukutane tena hapa hapa. Usiache kulike, kucomment, kusubscribe pamoja na